NBC Championship League. Championship League highlights.
Hao ni mashabiki wa kikosi cha KenGold, wakazi ya kutokea wilaya ya Chunya, wakiwa wamefunga safari ndefu zaidi ya lisali moja kuhakikisha na kuja kuiunga mkono kikosi cha KenGold katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya. Hapa ndo ilipo historia kubwa ya kikosi cha Mbeya City. Hapa pia ndo ilipo historia kubwa ya kikosi cha Tanzania Prison katika miaka ya nyuma wakipanda katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini sasa ni zamu ya kikosi cha KenGold ambao tayari wameshakata tiketi ya kucheza michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo ni siku ya neema kwa upande wao, leo ni siku ya bahati, lakini leo ni siku ya furaha ya kishujaa kabisa kuhakikisha wanatafuta alama moja kuweza kuwapata nafasi ya kwao kuwa mabingwa wapya wa michuano ya NBC Championship League. Kama ilivyokuwa katika msimu uliopita, tuweza kumshuhudia JKT Tanzania akiwa bingwa wa michuano ya NBC Championship League, lakini kwa sasa tunaisubiria dakika 90 ambazo zitaweza kuwapa nafasi kikosi cha KenGold. Je, wataweza kuwa mabingwa wapya wa michuano ya NBC Championship League katika mzunguko yote ya 30 ambayo amepata nafasi ya kuweza kucheza? Hii ni nafasi ya kwako mpenzi mtazamaji wa TV3 kuweza kushuhudia dakika 90 ambazo zitakuwa na rekodi kubwa kwako katika macho yako, lakini pia kwa wakazi wa Mbeya na wakazi wa Chunya kuweza kushuhudia kikosi chao kwa mara ya kwanza wakiweza kukata tiketi ya kucheza michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia katika nafasi ya kwanza. Huyo ni nahodha wa kikosi cha Jumanne Chale akiwa katika nafasi nzuri kabisa akizungumza na waamuzi ambao wataweza kusimamia zile sheria 17 zote za soka katika mtanange mkali. Kikosi cha KenGold akiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Mwamuzi wakati ni Wilson Masea kutokea Mwanza. Mwamuzi msaidizi nambari 1 ni Florian Sanguye kutokea Ruvuma. Mwamuzi msaidizi nambari 2 ni Philbert Chaula kutokea Ruvuma. Lakini pia fourth official ni Dionis Mwanda aka Baba G kutokea Mbeya. Lakini pia match commissioner ni Brain Lucas kutokea Geita. General coordinator ni Adam Kombwe kutoka, Anthony Kombwe kutokea Mbeya. Hao ni wawakilishi ambao wataweza kusimamia zile sheria 17 zote za soka na kuhakikisha mtanangie huu wa mzunguko wa 30 unakwenda vizuri na vyema kwa timu zote mbili. Hao ni manahodha wawili kwa upande wa kikosi cha KenGold, namuona pale Oscar Charles Masai, lakini pia yuko nahodha Freddy Mwamasimbi kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania. Lakini walinda milango wote wako pale Castle Mwagama, lakini pia kwa upande kikosi cha Polisi Tanzania yuko Kalolo Rafaeli Godfrey akipata nafasi ya kuweza kufanya chaguzi zile za moja kwa moja, ni nani ambaye ataweza kuanza katika goli la upande huu na upande huu. Lakini pia wenzetu tukaweza kupata nafasi ya kuweza kuvijua vikosi vya kwanza kwa timu zote mbili, tukianza na mwenyeji wa mchezo wa leo, tunazungumza kikosi cha KenGold chini ya kocha Jumanne Chale akipata nafasi ya kuendelea kuanza katika kikosi cha kwanza. Castle Mwagama mpaka sasa akiwa na clean sheet zake 18 akiendelea kudumu katika kikosi cha kwanza na akiwa kinara kwa walinda milango ambaye amezuia mechi nyingi kutoruhusu mabao akiweza kucheza katika nafasi katika michezo 18. Castle Posta akipata nafasi ya kuweza kuanza katika eneo la ulinzi wa kulia. Abdi Bilali Bilo akianza kama mlinzi wa kushoto. Eneo la katikati ameingia Ambokise Mwepopo akikosekana Amuke na Lubinda ambaye ametatizo la misuli Charles, lakini pia akishirikiana vizuri na Martin Kazira katika eneo la kujilinda. Charles Masai akipata nafasi ya kuweza kuanza nahodha kikosi katika eneo la kiungo cha ukabaji, lakini pia akishirikiana vizuri na Ahmad Nasolo akikosekana Robert Matias Makidala katika eneo la kiungo akiingia Ahmad Nasolo. Winga wa kulia ni Paul Matelazi, winga zamani kikosi cha Lipuli na Paulo Wengo, lakini pia Emmanuel Mpuka akidumu katika eneo la ulinzi wa katikati akishirikiana vizuri na Mishamo Daudi. Hao wote ni washambuliaji ambao wamefanya vyema sana sana katika kikosi hiki. Mishamo Daudi akiweza kufunga mabao 10 mpaka sasa katika msimamo wa wafungaji bora katika michuano ya NBC Championship League. William Edgar akianza kama winga wa kushoto ambaye pia amepata nafasi ya kuweza kuongoza mpaka sasa akiwa na mabao 20 katika msimamo wa wafungaji bora, yeye akiwa kinara dhidi ya Bogere Boba Nzelentus mabao 19. Leo ni siku yake pia kwa nafasi moja ama nyingine akiweza kuongeza idadi ya mabao kwa upande wa kikosi chake cha KenGold, lakini pia kwa upande wa kikosi chake kuweza kukipa nafasi ya ushindi na kuweza kukata tiketi ya moja kwa moja kucheza michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa katika nafasi ya kwanza. Twenzetu tukafahamu pia wageni kikosi cha Polisi Tanzania wakiweza kuanza katika kikosi hiko. Kalolo Rafael Godfrey akipata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza, kukosekana Christopher Nyankanda, anakosekana Dennis Mushi katika eneo la upande wa kulia, lakini Charles Kasiano Peter akipata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi hicho, lakini pia anakosekana mlinzi wa kushoto amepata nafasi ya kuweza kuanza Cliff Philip Lumanyika, akosekana Ali Tubinga katika nafasi hiyo. Malibiche George Robert akipata nafasi ya kwanza katika eneo la ulinzi wa katikati, akosekana William Kaloti Ambiele, lakini pia apata nafasi ya kuweza kuanza Jimmy Junior Mwakalinga katika eneo hilo la ulinzi, akikosekana Beta Mnyamisi. Eneo la kiungo Freddy Mwamasimbi akipata nafasi ya kuweza kwanza katika eneo la kiungo. Winga kulia ni Oscar Boniface Tarimo, jezi nambari 6 Brown Richard Rafael akicheza katika kiungo cha nambari 8, lakini nambari 9 ni Fredi Mwamakula Moses, nambari 10 ni Taimul Makame, lakini pia Daudi Mtulia Hamisi akipata nafasi ya kuweza kuanza kama winga wa kushoto. Kikosi kikiwa kinaongozwa na kocha Alois Matthew kiweza kupata nafasi ya kuweza kuiongoza baada ya kuondokewa na kocha wao John Tamba katika kikosi hiki, lakini pia Alois Matthew ni mchezo wa tatu akiweza kupata nafasi ya kuweza kuiongoza kikosi cha Polisi Tanzania, huenda wakiweza kufanya vyema kabisa. Huyo ni Alois Matthew ambaye amekaimu katika nafasi ya kocha mkuu kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania akikosekana John Tamba. Haya, twenzetu tukapata nafasi ya kuweza kuzishuhudia dakika 90 za mchezo, tukianza na dakika 45 za kipindi cha kwanza. Zikiwa njema, kikosi cha KenGold huenda wakawa mabingwa wa michuano ya NBC Championship League, lakini zikiwa ngumu, huenda Polisi Tanzania akiweza kuleta changamoto dhidi ya kikosi cha KenGold. Mpaka sasa tukiweza kuzipa nafasi dakika za 45 za kipindi cha kwanza. Kumbuka KenGold wakiwa katika nafasi ya kwanza, michezo 29 ambayo amecheza, wakiweza kupata ushindi michezo 20, wakitoka sare michezo 7, wakiweza kupoteza michezo miwili tu pekee, akiweza kukusanya alama 67. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania wakiwa katika nafasi ya 9, michezo 29 ambayo amecheza, wakiweza kushinda michezo 11 tu pekee, wakiweza kutoka sare michezo 6, wakiweza kupoteza michezo 12, wakiwa na alama 39 katika nafasi ya 9. KenGold katika nafasi ya kwanza, mpishano mkubwa wa zaidi ya sehemu 8 imechezwa, wakiweza kupishana nafasi 8, nafasi ya 9 kwa Polisi Tanzania, nafasi ya kwanza kwa upande kikosi cha KenGold. Je, leo historia itaweza kuandika katika dimba la Sokoine? Njoo na sisi tuweze kujadili mengi katika peji zetu pia za mitandao ya kijamii TV3TZ ndani ya Instagram, TV3 Tanzania, Facebook, Twitter ambao unafahamika kama X na TikTok pia utapata nafasi ya kuweza kutufuatilia vyema, lakini pia YouTube channel yetu ambayo ni TV3 Tanzania, subscribe upate nafasi ya kuweza kutazama mtanangeu mbashara kabisa kutokea katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya. Jiunge na wajanja ili tuendelee kupata nafasi ya kuweza kujumuika wote katika siku nzuri, siku ya historia, siku ya kibabe. KenGold wakiweza kutoa burudani hapa dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania, na huenda maisha ya wakazi wa Chunya akiweza kubadilika kwa kuweza kuandika historia wa kuwa na klabu ambayo inashiriki michuano ya ligi kuu Tanzania bara wakiwa katika nafasi ya kwanza. Je, wataweza kutoa ubingwa wa michuano ya NBC Championship League? Twenzetu tukapata nafasi, lakini pia unaweza kuitazama mechi kupitia application ya StarTimes On. Download application hiyo katika simu yako ya kiganjani kama unatumia simu zenye mfumo wa iOS, leo nazungumzia BlackBerry na iPhone, basi nenda kwenye App Store ishushe uweze kupata nafasi ya kuweza kuitazama kabisa mtanangeu. Lakini pia kama unapata nafasi ya kuweza kutumia simu zenye mfumo wa Android, nenda basi katika Play Store, i-download StarTimes On, pata nafasi ya kuweza kutazama mitanange NBC Championship League ikiwa live kabisa. Langu jina ni Fantastic Gwamaka Boy mkali mkongo misuli ya imani. Tuko hapa Sokoine. Haya, Paul Matelazi akiwa ameianza. Luka juu kichwa katika nafasi nzuri amecheza. Kaa vizuri. Mlinda mlango Kalolo. Weka njia kumtafuta William Ediga sasa Dumaman katika nafasi nzuri. Dumaman amemgeuza mtu yuko chini, mwamuzi amesema nini? Michezo penalty. Penalty. Penalty ya mapema kabisa ya kikosi cha KenGold wakiwa wanaipata. Kiungo wakati Fredi Mwamasimbi akiwa analalamika, lakini tayari kibendera cha mwamuzi msaidizi nambari 2 Philbert Chaula kutokea Ruvuma kilikuwa juu, na hivyo ni moja kwa moja inakuwa ni penalty kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Alifanyia madhambi na Cliff Lumanyika. Edgar William bila kupepesa macho, ilikuwa ni penalty ya halali kabisa. Hakufanikiwa kugusa mpira Cliff Lumanyika. Mwamuzi wakati Wilson Masea kutokea Mwanza anamwambia mlinda mlango Godfrey Kalolo, sogea ufanye kazi yako.
Haya, tayari mikononi mwake William Edgar kuna mpira ambao ndio umeanza kutumika katika hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ngoja tuweze kuona itakuwaje. Hii ni nafasi nzuri, kama atafunga bao manake KenGold atapata nafasi ya kuwa na uongozi, lakini yeye atajiandikia bao lake la 21 katika msimamo wa wafungaji bora. Haya, William Edgar Dumaman dhidi ya Godfrey Kalolo. Hana kwenda Dumaman! William Edgar Dumaman, wacha we, wacha we! Hiyo ni mguu mmoja chini, mguu mmoja juu. Shikilia kiuno chako kama kiko vizuri kabisa. Hawa ni mashabiki kikosi cha KenGold, wakazi kutokea Chunya, wakazi wa wilaya zote kutokea mkoani Mbeya, iwe ni Tukuyu, iwe ni Kyela, wote vinywa vyao vikiwa na furaha kweli kweli. Dumaman anaiandikia bao la kuongoza kikosi cha KenGold. Bao safi kabisa likipachikwa kwa mkwaju wa penalty. Alicheza Dumaman moja kwa moja ikatumbukia vuni, mlinda mlango Godfrey Kalola akisimama kama alivyokuwa, shida kuifuata kabisa. Bao zuri kwa pande kikosi cha KenGold likifungwa na Edgar William. Hii nafasi yao nzuri kabisa ya kwenda kufukuzia ubingwa wa michuano NBC Championship League katika msimu huu. Nafasi nzuri kwa upande wao. Haya, imechezwa baada ya kuna polisi Castle Posta. Mpira ucheze kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Yuko nao Paul Matelazi. Jaza maji ndani katika nafasi, amekaa vizuri mabeki ya kikosi. Michezo mbali kabisa na Charles Casiano. Taimulu Makame. Freddy Moses Mwamakula. Huyo ni kocha Alois Matthew. Haya, Moses Mwamakula michezo. Paul Matelazi. Matelazi Paul. Cheza kwake Abdi Bilali Bilo. Jaza maji ndani katika nafasi nzuri, gonga kichwa. Naitwa nje Cliff Lumanyika. Kwa ni kona. Kona ya pili kwa KenGold. Kona ya pili kwa upande kikosi cha KenGold. Kiwa anajivuta Abdi Bilali Bilo, moja kati ya walinzi hodari kweli kweli katika kikosi cha KenGold. Jaza ndani Abdi Bilali Bilo ikiwa juu katika nafasi nzuri, kimbia William Edgar. Fanikiwa kufika. William Edgar dhidi ya Freddy Mumasimbi. Edgar William amewekwa chini, Mamasimbi ameamua kuicheza mbali. Cheza Martin Kazila amekwenda nje, bado yuko ndani, gonga kichwa. Clifford Manyika. Jimmy Mwakalinga mihamisha juu juu kule, kana nje mpaka kipindi cha kwanza katika mzunguko huu wa 30 na mzunguko wa mwisho. Matokeo yalikuwa ni Mbuni Football Club akiwa nyumbani akiwa na dhidi ya kikosi cha Pamba, Pamba akiwa anaongoza kwa bao 1-0. TMA Stars wakiwa nyumbani mkoani Arusha walikuwa nyuma ya mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha Copco. Biashara dhidi ya Cosmopolitan 0-0, hakuna mbabe katika kipindi cha kwanza. Pan Africa dhidi ya Stand United, Pan Africa akapata uongozi wa bao 1-0. FGA Talent dhidi ya Mbeya City, FGA Talent alikuwa anaongoza kwa bao 1-0. Green Warriors dhidi ya Ruvu Shooting, timu zote zitoshana nguvu ya bila kufungana katika dakika 45 kipindi cha kwanza. Mbeya Kwanza wakiwa nyumbani na Ngwanda Sijaona dhidi ya Transit Camp walipata uongozi wa bao 1-0. Na hapa Sokoine ni dakika 45 za kipindi cha pili, lakini bao ni 1-0 lile lile ambalo lifunga katika dakika 45 kipindi cha kwanza na William Edgar. Haya, Moses Mwamakula, Fred Mtulia, Hamis fanyika madhambi, mpira ucheze kuelekea katika lango la KenGold. Oscar Tarimo, Mtulia Hamis, Mama Simbi Fred, Haman Nasolo, Malibiche, Rumanyika, Abdi Bilali Biro, mpira ucheze kuelekea katika lango la kikosi cha KenGold. Castro Posta, Paul Matelazi, Castro Posta, Rumanyika Cliff. Haya, Paul Matelazi kwa KenGold, anaangalia iweke wapi? Mishamo Daudi, Paul Matelazi, kaa vizuri Mtulia Hamis, Castro Mhagama, Martin Kazila, Abdi Bilali Biro, Mishamo Daudi. Haya, Mhagama kina amekaa vizuri, Charles Masai shinda kucheza vizuri. Hana nafasi hiyo Paul Matelazi, mecheza kana nje. Amefanikiwa kuchukua tena Mishamo Daudi, amekataliwa ile na Jimmy Mokalinga. Brown Richard pasi elekeza, ameamua kuicheza hapo Christian Mwaipopo, amekwenda nje. Inakuwa ni kona. Mabadiliko yanaenda kufanyika. Mwamasimbi Fred anakwenda nje achukua nafasi Dennis Tamba ambaye alisajiliwa kutoka katika klabu, lakini pia anakwenda nje jezi nambari 14 Mtulia, na nafasi yake ikichukuliwa na Muidini Mbuki. Mabadiliko hao kwa Polisi Tanzania ya wachezaji wawili, kiingia Dennis Tamba kuchukua nafasi ya Freddy Mwamasimbi. Haya, kona hiyo, cheza Cliff Rumanyika ndani kabisa, gonga kichwa, tayari madhambi alifanyika na Oscar Tarimo.
Hivyo inakuwa ni mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Dennis Tamba jezi nambari 13 ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Fred Mwamasimbi. Yeye alikuwa katika klabu ya Mbuni Football Club katika duru la kwanza, lakini maboresho ya usajili yakaweza kumhamisha katika dirisha dogo la usajili na kujiunga na klabu ya Polisi Tanzania ambayo maskani yake ni Kilimanjaro Moshi. Mwidini Mbuki akichukua nafasi ya Daudi Mtulia katika safu ya ushambuliaji. Hamad Nasolo kijipanga kwenda kucheza boli ile kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Cheza moja kwa moja juu kwa juu, kichwa Edgar William. Kaa vyema mlinda mlango Godfrey Kalolo. Blon Richard Katele Nambokise Mwaipopo bado iko. Cheza Charles Masai, jiondoka mbali. Fanya madhambi Charles Kasiano dhidi ya Hamad Nasolo, na mwamuzi wakati Wilson Masea kinaita watoa huduma ya kwanza kiongozwa na Daktari Amina Turusa kwa upande wa kikosi cha KenGold, kiweza kuingia kiweza kumpa msaada. Mwamuzi akionyesha ishara ya mabadiliko. Paul Matelazi akiwa anakwenda nje na nafasi yake ikichukuliwa na Kasim Shaibu Mayele aliyesajiliwa kutokea katika kikosi cha Green Warriors. Walisajiliwa wachezaji wawili kutokea katika kikosi cha Green Warriors, Sweetbet ya Mlima ambaye yuko benchi, lakini Kasim Shaibu Mayele mwenye mabao 9 mpaka sasa katika msimamo wa wafungaji bora msimu huu kichukua nafasi Kasim Shaibu Mayele. Godfrey Kalolo akikimbilia Emmanuel Mpuka. William Edgar dhidi ya George Malibiche. Edgar William fanikiwa kwenda fika vizuri George Malibiche. Dennis Tamba, Kasiano Charles, Mama Kula Fred ameingia, Abdi Bilal Biro amecheza nje, faida mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha KenGold imeanzwa. Dennis Tamba kuna moja kwa moja kwa mlinda mlango Castro Mwagama. Kipato leta majivuno. Tali Castro Mwagama ana uhakika wa kwenda ligi kuu Tanzania bara. Uhakika ni mkubwa kwake. Wanachokitafuta hapa ni alama tatu ambazo tayari ameshaanza kuwa nazo. Ikishindikana basi pia apate alama moja pekee, itakuwa tayari ameshajihakikishia kuwa mabingwa wa michuano ya NBC Championship League. Emmanuel Mpuka yena boli weke shuti imekataliwa ile na George Maribiche. Kasim Shaibu Mayele, Mishamo Daudi, Abdi Bilal Bilo, mwaga maji ndani katika nafasi nzuri ile Kasim Shaibu Mayele. Cheza mbali Cliff Lumanyika, Mishamo Daudi, Ambokise Mwaipopo, Dennis Tamba kwa Polisi Tanzania. Ameweka ya mwendo ile kabisa kumtafuta Mbuki. Cheza mbali Ambokise Mwaipopo.
Jezi namba 41 mgongoni Ambokise Mwaipopo. Alikuwa katika klabu ya Mbuni Football Club katika mzunguko wa duru la kwanza. Cheza ndani, cross kabisa ile Oscar Tarimo. Lakini goal kick. Oscar Tarimo kwa chini. Mabadiliko yanaenda kufanyika. Perimena Kingu akiwa anajiandaa kuingia kuchukua nafasi ya Brown Richard. Wanaingia washambuliaji, wanatoka walinzi. Brown Richard alikuwa anacheza kiungo cha ukabaji, amekwenda nje. Perimena Kingu akiingia kuchukua nafasi hiyo. Perimena Kingu ya kuchukua nafasi ya Brown Richard. Uko chini Itemul Makame ameshanyanyuka. Bila kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha KenGold. Mwidini Mbuki kina amefanya madhambi dhidi ya Charles Masai. Abdi Bilali Bilo huenda msimu ujao mkaanza kumshuhudia katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, moja kati ya mafullback wazuri kabisa. Abdi Bilali Bilo amecheza mbali kabisa. Kasim Shaibu Mayele, Haman Nasolo kumtafuta Edgar William, imefika kwake dhidi ya Cliff Lumanyika. Edgar William, pasi ya nyuma kwake Mishamo Daudi. Faida ya kuwa na mchezaji kama Mishamo Daudi ni mshambuliaji lakini ana uwezo wa kushuka katika eneo la kiungo vizuri kabisa, akaichezesha timu na kusaidia kukaba. Kasim Shaibu Mayele dhidi ya Kasiano Bilo, Mishamo Daudi, Weko! Mwamuzi wakati ameamua ichezwe kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Bao 1-0 mpaka sasa. Kasoli Posta taratibu akienda kujivuta kucheza mpira kuelekea katika lango la kikosi. Mwamuzi msaidizi nambari 1 kwa namna ambavyo alikuwa akiongea kama anamwambia njoo haraka, acha kuchukua muda mwamuzi. Bila kurusha Castro Posta kienda kurusha boli kuelekea katika lango la kikosi cha Polisi Tanzania. Ameanza Castro Posta, Luka kichwa Kasim Shaibu Mayele, cheza Dennis Tamba, Unguja, Moses Mwamakula, Temul Makame kwenda nje. Dakika 90 za mchezo zikikamilika, mzunguko wa 30 kiweza kukamilika katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya. KenGold kwa mara ya kwanza wanapata nafasi ya kuweza kupanda ligi kuu akiwa mabingwa wa michuano NBC Championship League. Na hii imekuwa ni heshima kwa wakazi wa Chunya, heshima kubwa kwa wana Mbeya. Sasa msimu ujao Mbeya itakuwa na klabu mbili, maana yake unaizungumzia Tanzania Prison na kikosi cha KenGold kutoka katika michuano ya NBC Championship League. Mabingwa hawa wameshatawazwa, ushindi ambao wameweza kuupata umeweza kuwafanikisha Kupata alama nyingi zaidi dhidi ya klabu yoyote ile ambayo imepata nafasi ya kucheza michuano ya NBC Championship League katika klabu 16 ambazo zimepata nafasi ya kushiriki, KenGold akiweza kufikisha alama 70 na hii moja kwa moja imepata nafasi ya kuweza kwa mabingwa, imepata nafasi pia ya kuweza kupanda ligi kuu moja kwa moja. Ni muda wa kupata tathmini ya dakika 90 za mchezo. 90 za mchezo zimeweza kukamilika na kikosi cha KenGold kimeweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha Polisi Tanzania. Hapa tupo na kocha Alex Messi ataweza kuzungumzia kwa dakika 90 kwake jinsi ilivyokuwa. Kocha, ulifanya mabadiliko katika eneo la kiungo, Brown Richard alitoka, lakini pia ulimtoa Mwamasimbi ukaongeza washambuliaji mbele zaidi kwa ajili ya kusawazisha bao, lakini bao likiweza kupatikana.
Kikubwa tulichoona ni kwamba Fred alikuwa anapoteza mpira, alikuwa mara nyingi alikuwa anakaa na mipira wakimplace ananyang'anya, kwa alikuwa ni hatari. Alifanya mara mbili na vile vile alikuwa aongezeki, kwa hiyo tukaamua tuongeze mtu ili tuweze kufika kwa urahisi kwenye eneo la mpinzani. Ndicho tulichofanya hicho.
Kuna tukio lilitokea, watu wanataka kujua mpaka meneja yako akapewa kadi ya manjano katika benchi. Inaonekana kuwa kuna mzozo mkubwa na mwamuzi wakati. Nini ambacho kilichotokea hamkuweza kukubaliana nacho?
Kikubwa maamuzi. Unajua kwenye mpira wetu ingekuwa fair sisi tungestahili kupoteza mchezo, kwa sababu ukiangalia ile faulu ya mwamuzi alikuwepo line 1 karibu, mchezaji anachezewa rafu kaacha. Tumepata maeneo lingine mchezaji kasogeza mpira na mkono kwenye 18 wameacha. Unaona hata ya mwisho hiyo Fred hapa akajaribu kuruka Fred Moses, lakini mchezaji kaenda kumwataki kamgonga, wameacha. Kwa hiyo ni matokeo ambayo alikuwa dhahiri kabisa unaweza tukapata pigo la penalti, lakini mwamuzi hakufanya hayo maamuzi. Lakini yote yote tunamshukuru Mungu kwamba tumemaliza salama na tunawapongeza KenGold kwenda kwenye ligi kuu.
Polisi ni klabu kubwa, mipango ikoje kuelekea msimu ujao? Msimu huu mkufanya vizuri zaidi ingawa imebakia katika michuano ya NBC Championship kuelekea msimu ujao.
Ni kweli hatujafanya vizuri kwa sababu malengo ilikuwa ni kupandisha timu, lakini baada ya kuona mambo yakuwa sawa tukasema ngoja tuibakishe timu. Lakini mwakani naamini viongozi wameona timu ilivyo, watajiandaa, tutaona kitu kitatokea mwakani, tutarudi tuko vizuri na tutahakikisha timu yetu inarudi kwenye ligi kuu.
Asante sana. Huyu ni kocha Alois Messi kwa upande wa kikosi cha Polisi Tanzania, kiweza kuzungumza kwa namna moja ama mwingine. Tunazungumza na bingwa sasa, kocha bingwa Jumanne Chare kwa upande wa kikosi cha KenGold. Kocha, ilikuwaje mlianza, malengo yalikuwa vipi mpaka leo unakuwa bingwa na unapata tiketi ya kucheza michuano ya ligi kuu ukiwa ndo kocha ambaye ameshinda michezo mingi zaidi kuliko klabu yoyote?
Nadhani kwanza namshukuru Mungu, toka tumeanza tulifanya kazi kwa juhudi kubwa, kwa bidii kubwa. Nadhani kuna watu ambao walitubeza wakajua kwamba sisi si lolote si chochote, kwa sababu kuna timu ambazo tayari zilikuwa zinajiona wao ni wakubwa, lakini mimi niliwaambia nakuja kama surprising team. Nimekuja na kweli nimekuwa bingwa. Namshukuru Mungu na furaha sana. Mechi ya leo ilikuwa ngumu, ilikuwa ya kiufundi sana. Polisi ni wazuri naona, lakini tumepata ushindi wa bao 1-0.
Kikosi chenu wakati mnakiunda kilikuwa ni kikosi cha kutisha sana mwanzoni mwa msimu. Kipi ambacho ulikuwa na ulioamini wachezaji wako ambao walikuwa nao toka mwanzo?
Niliwaamini kwa sababu kwanza kazi ya mwalimu ni kuwajenga wachezaji ujasiri. Alafu pili wajenge kwamba wao pia wanaweza, wasijione kama wao hawawezi, lakini unatakiwa niliwajenga wachezaji wangu kwa aina hiyo, na nikawaambia chochote kinachowezekana kitaweza kikafanyika na sisi tukawa mabingwa. Na bahati nzuri kila nitakalokuwa nalifanya ndani ya mazoezi likija kwenye mechi linatokea na tunapata ushindi.
Watu wengi walitamani kuona KenGold wakati imepata kuongoza kwenye duru la pili katika usajili, basi mtasajili wachezaji wakubwa, lakini akaingia Mohamed Samata ambaye akatokea Championship, Berege Ngue ambaye alikuwa stand akatokea Championship, Kasim Shaibu Mayele akatokea Championship, Sweetbet Mlima naye alitokea Championship. Hii ilikuwaje kwa upande wako?
Ni wachezaji ambao nawajua, mfano ukimsema kama Mohamed Samata ni tunda langu, kinda langu ambao nilianza nalo mapema kutoka chini, yeye na kaka na mdogo wake Mbwana Samata, na kwa hiyo nilikuwa namjua hata movement zote alikuwa anaenda kutoka hapa kwenda pale, na improvement alikuwa anapata, mimi nilikuwa naijua na yeye alikuwa anajua mimi nilifanya kazi gani kwake. Kwa hiyo niliamua kuwachukua kuja kwenye timu yangu kufanya kuniongezea nguvu kulingana na mazingira ambayo nayafahamu ya championship. Lakini Sweetbet Amlima nilikuwa naye pia, nilikuwa naye kule Mashujaa.
Mashujaa, na hakika nilifanya kazi kubwa na yeye anajua. Kwa hiyo pia baada ya hapo nilikuwa Green Warriors, nilimtoa kule akaja Green Warriors baada ya wao kumwacha. Lakini nilivyo move tena kuja huku nikaona ana msaada, kwa hiyo nikamchukua tena kuja huku nani KenGold. Kwa hiyo niliongeza nguvu ya kutosha, na kuna wachezaji ambao mfano kama yule Begere nani yule namjua, nishaona kwenye misimu mitatu ya ligi amecheza ligi daraja la kwanza kwa mafanikio makubwa, pamoja kwamba hakupata nafasi kama hii. Kwa hiyo wote hao niliwaleta kwenye timu kwa sababu nilikuwa nawajua, na mimi ni mtu wa mpira, mimi ni mtu niko mpirani siku zote, na mimi nimetengeneza wachezaji wengi nchi hii. Basi tu ni thamani yangu ni ndogo, lakini mimi naamini kama kuna katika timu zote za Premiership, timu nyingi za Premier League, kuna wachezaji ambao nimefanya nao kazi, aidha nimeanza kule chini nimewajenga mpaka wamekuwa wachezaji wakubwa. Mfano nani Mbwana Samatta ni mchezaji yuko duniani, nimefanya kazi mimi kubwa kuhusu yeye na ametoka ameenda kurudi. Kwa hiyo kama nilikuwa na makosa hao wote wasingekuwa mpirani mpaka sasa hivi.
Sasa kocha, tuibie siri kidogo, tutakuona ligi kuu ama utarejea tena kutafuta klabu nyingine ya kuipandisha?
Sijajua mpaka sasa hivi, mpaka tumemaliza ligi leo. Kwa hiyo nitakaa na management ya kwangu na bodi ya timu ya KenGold tujue nini kwamba tunaweza kuzungumza, aidha nitakuwepo au sitakuwepo. Lakini mpaka sasa hivi nasema tu nimefanikiwa, nimepata mafanikio makubwa kwenye championship, kwa sababu nimeshinda mechi nyingi, nimekaa kileleni muda mrefu na mpaka sasa hivi nimemaliza niko kileleni. Sikubahatisha kwa sababu mimi ni mchezaji mpira, nilicheza mpira, nimecheza national team, nimecheza timu nyingi za Tanzania na nimecheza kwenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo najua nini nafanya ndani ya uwanja, najua nini nafundisha ndani ya uwanja. Hata ukiangalia leo game ilikuwa ngumu, lakini mazingira ya mimi kufanya kazi timu ishinde ni ya mwalimu. Kwa hiyo nimefanya hiyo kazi, namshukuru Mungu, nasema nimepata mafanikio makubwa, wamenipa heshima watoto wangu, vijana wangu hawa hawakuwa na majina, lakini kuna mtu alisema
Akutazame sasa hivi.
kwamba na kipaji juhudi inazidi kipaji. Kwa wachezaji wangu walifanya kile tunachozungumza, tulifanya mazoezi ya kutosha. Umeona timu yangu haichoki, timu yangu iko vizuri muda wote, dakika 90 nacheza. Kwa hiyo ukiweza kucheza dakika 90 kila kitu kinakuwa kizuri.
Asante sana na hongera kwa ubingwa, hongera pia kwa kuweza kuipandisha KenGold. Sasa huyu ni kocha Jumanne Chala ambaye tumetoka kuzungumza naye. Sasa tunaungana pia na nahodha wa kikosi Charles Masai aweze kuzungumzia kwa upande wake kwa hichi ambacho kimeweza kutokea katika dimba la Sokoine kwanza, lakini pia kwenye namna ambavyo ameweza kutoa ubingwa wa michuano hii ya NBC Championship League. Charles Masai ni mchezaji mzoefu. Kwanza watu wanataka kufahamu, wakati tuko katika matangazo tunaongea kwamba Charles kitaaluma ni mwalimu lakini pia ana shahada. Kwa hiyo wataka kujua una shahada ya nini na je, ni mwalimu hapo unafundisha ama ukuamua kufundisha unaendelea kucheza mpira miguuni?
Asante. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kilichotokea. Kwa taaluma mimi ni mwalimu. Mwalimu wa sekondari, shahada moja. Ya, ndio taaluma yangu, lakini niliamua kuachana na hayo mambo nikaja huko ambako kitu kutoka moyoni nakipenda.
Wewe umeanza kukaa katika kikosi cha KenGold ama kutumikia KenGold kwa muda gani mpaka sasa?
KenGold niseme labda kabla ya kuwa KenGold kwa Jipco. Kwa hiyo nitoka Jipco nikashift kuja KenGold. Kwa hiyo misimu yote minne mimi nipo KenGold na nikiwa kama captain.
Msimu uliopita hamkuweza kupata nafasi hata kucheza playoff na mlikuwa mnatumia dimba la kule Nelson Mandela Sumbawanga. Kipi ambacho kama wachezaji na uongozi mkaamua kuleta timu hapa Sokoine?
Kilichotushawishi sana maana mara ya kwanza tulianza hapa kwa kutokea na changamoto mbili tatu, kutokana na mazingira timu zilikuwepo nyingi, tukabidi tushift kwenda Sumbawanga, lakini sasa hizi timu zikawa ni chache, tukabidi turudi tena katika dimba hili ambayo ni makao makuu ya timu. Kwa hiyo tumeleta katika makao makuu ya timu.
Wakati mnaunda timu kuna baadhi ya wachezaji waliondoka na mkaweza kusajili, lakini wakati mnasajili wachezaji hamkusajili wachezaji wenye majina, mkaendelea kuwa na vijana wengine wadogo au wengine ambao wana uzoefu wa michuano ya NBC Championship League, tofauti na klabu nyingine nyingi ambao huwa zinasajili wachezaji wakubwa wenye majina makubwa ambao wana uzoefu kucheza ligi kuu, lakini nyinyi mnaendelea kubakia na wachezaji wengi wadogo.
Ya, katika hilo tuliangalia katika mahitaji ya mtu. Unaweza ukasajili mtu mwenye jina kubwa akacheza ligi kubwa akaja huko asiwe na chachu ya kupandisha timu, lakini tuliamua tuchague ambao Wana uhitaji wa kucheza ligi kuu na hawajawahi kucheza ligi kuu. Ndio maana unaona impact yake imekuwa kubwa zaidi.
Umekuwa katika kiwango bora muda wote katika eneo lako la kiungo. Wamekuja viungo wetu akina Sibet ya Mlima, wamekuja kina Mohamed Samata wenye uzoefu, lakini bado umeendelea kudumu katika eneo la kiungo cha kukaba. Unaweza kaizungumziaje kwenye performance yako kwenye msimu huu?
Performance yangu ni nishukuru kwanza kwa hilo, manake mimi ninacheza zaidi sana kwenye maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo kikote ambacho natumikia hapa ni maelekezo ya mwalimu. Maana mimi nilianzia misimu yote mitatu nimecheza kama center back. Kaja mwalimu kaniona, akaamua kunitumia eneo la kati. Na namshukuru Mungu eneo la kati nimelihudumia vile ilivyokuwa nataka yeye.
Una ujumbe gani kuelekea katika ligi kuu huko mnakwenda sasa?
Ujumbe, sisi tunaingia katika kushindana na kubaki katika ligi ambayo ni Premiership. Kusema kwamba tutachukua ubingwa sio kweli, ila tuta maintain kubaki pale pale.
Hongera wana Charles Masai na nikutakie sherehe njema ndani ya kikosi chako cha KenGold. Huyo ni nahodha kikosi Charles Masai akiweza kuzungumza kwa namna moja ama nyingine namna ambavyo timu yao imepitia mapito katika misimu yote ambayo alikuwa nayo mpaka sasa wameweza kufanikia kuweza kutoa ubingwa wa michuano ya NBC Championship League na wanapanda kama mabingwa kuelekea katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Kutoka katika dimba la Sokoine mkoani Mbeya, ilikuwa ni mechi nzuri, ilikuwa ni historia nzuri sana kwa KenGold, lakini pia imeweza kufanikisha vizuri kwa upande wa kikosi cha KenGold kupata ushindi na kuweza pia kupata tiketi ya kucheza michuano ya ligi kuu wakiwa mabingwa. Ameweza kuzungumza Matthew Alois, kocha wa kikosi cha Polisi Tanzania, amezungumza Jumanne Chale, kocha wa upande wa kikosi cha KenGold, lakini pia ametoka kuzungumza nahodha wa kikosi cha upande wa kikosi cha KenGold kutoka dimba la Sokoine, Midfielder Gomaka.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.